Naitwa Maria Tabu kutoka Director Mtamani TV inayopatikanika YouTube channel. Muhimu ni kusubscribe, mambo mengine yaweze kuendelea. Na huu ni muendelezo wa kipindi chetu maalum cha mizimu ya Kolelo na maajabu yake, ambayo hii ni asili yenye nguvu kabisa barani Afrika. Twende nami katika sehemu hii ya pili, tuwe tukapate maelezo ya kina kutoka kwa mzee wetu Joseph Chombo Pangala. Hivi hawa watu wanaokwenda Kolelo wanajiamulia wenyewe au kuna utaratibu gani unaotumika kuwapata ama kumpata mtu wa kumtuma kwenda Kolelo? Mzee wetu anakujibu maelezo haya kwa kina kabisa.
Ilikuwa unachaguliwa na wananchi wa kijiji, lakini usipochaguliwa na wananchi wa kijiji huwezi kujiamulia, kwa sababu hilo ni jambo la kijiji. Wewe ukienda lazima kijiji kiamue hivyo.
Baada ya kupata maelezo yetu kutoka kwa mzee wetu, tunaye mzee wetu mwingine hapa, Yusufu Pendeza Mgweno. Wewe mzee wetu, ushiriki wako ni upi katika safari nzima hizi za kwenda katika mizimu ya Kolelo? Tujuze watazamaji wangu wapate kuelewa hasa.
Kolelo, Kolelo na maajabu yake.
Mimi ushiriki wangu katika masuala ya kwenda Kolelo ni kuhamasisha wananchi kutoa michango, kwa sababu tunapoamua kwamba tunakwenda Kolelo, mpaka kijiji nacho kinashirikishwa na kijiji michango yake nacho kinatoa juu ya msafara huo. Kwani mtu anaokwenda Kolelo anatoka hapa alipo anakwenda kwa usafiri mpaka Morogoro mpaka Mvuha, lakini kutoka hapo kupanda juu milimani hakuna usafiri. Kwa hiyo inabidi nyinyi mumchangie yule mtu kwamba mjue kwamba anakwendaje, na kule kwenye tambiko anakokwenda kuomba kuna chochote kinachotolewa kwenye tambiko zile, ili nao kule wanapata dua ya kuwaombea, ndio anarudi. Mimi katika watu ambaye walikuwa uhamasishaji kutoa michango ya watu kwenda Kolelo, mimi nikiwa mmoja na vile vile nikiwa mjumbe wa serikali.
Wazee wangu, matarajio ya maombi yetu katika mizimu ya Kolelo ni kupata mvua tulivu na zenye tija kwa kijiji, jamii na kwa eneo husika. Swali langu liko ni vipi, umeshawahi kupata matokeo tofauti na maombi yenu?
Kolelo, Kolelo na maajabu yake.
Ukweli kabisa, wakati tunapata safari ya kwenda huko kwenda kuomba, kweli kabisa ilikuwa matokeo yalikuwa sio mabaya, mazuri tu, mazuri. Tulikuwa tukiendelea nao hivyo hivyo, ili tu wakati tukiacha basi unajua matokeo yake yanakuwa tofauti.
Maeneo mengi ya vijijini kuna changamoto kubwa ya hali ya uchumi ya mtu mmoja mmoja ama jamii husika. Na zoezi zima hili, akishapatikanika mtu wa kutumwa kwenda Kolelo, kunahitajika gharama au michango. Ushirikishwaji ulikuwaje na watu walipokea vipi kuchangia jambo hili kutokana na hali ambazo walikuwa nao wakati huo?
Kolelo, Kolelo na maajabu yake.
Kwa kweli mapokeo tulikuwa tunayapata yenye ushirikiano mkubwa, kwa sababu hata hao tunawahamasisha wa dini tofauti tofauti, lakini michango walikuwa wanatoa, kwa sababu hii ni dua ya kuomba mema ndani ya kijiji. Kwa hiyo hawatupata michango kutoka kanisani wala misikitini, ila miongoni mwa waumini ambayo wanaishi kwenye kijiji walituchangia kupata hilo, na tulikwenda vizuri tu.
Kumpata mtu wa kwenda Kolelo ama watu si swala dogo na sio swala jepesi, manake linabeba uzito wa jamii husika. So, swala la kumpata huyu mtu taratibu na chaguzi zake zilifanyikaje? Wazee wangu, watazamaji wangu wangependa wapate maelezo ya kutosha juu ya hili, anapatikanaje wazee wangu?
Kolelo, Kolelo na maajabu yake.
Wazee wetu mwanzo walikuwa wakiangalia uadilifu wa mtu na tabia zake. Kwa hiyo huku kwa Dogori kulionekana ni kwa wazee wenye busara zake, ambalo wakitamka kitu hawabadilishi na wanaloagizwa wanalitekeleza. Kwa hiyo walishika amana kubwa ya kuaminiwa na wananchi kwamba tukilifikisha hapa hili litakwenda sawa, na kweli Wazee wetu walipokuwa wanakwenda kuwahamasisha na kuwaomba waende kwenye mizimu kuomba dua, walikuwa wanatukubalia kwa moyo mmoja na matokeo mazuri yakawa yanapatikana. Toka enzi hizo za kina Dogoli mpaka za kina Chombo Pangala mpaka na watoto wao wote waliokwenda hawakutuangusha. Tulipata neema, lakini sasa hivi amana hiyo inakwenda mwishoni kwenye kupotea na madhara makubwa tunayapata sasa.
Wakati huo kulikuwa kuna matatizo, na sasa pia yako matatizo tena mengi mengi mengi, lakini ukichanganya na haya mambo ya utandawazi, wazee wangu, hivi hali ikoje na mapokeo yakoje sasa hivi mtu akielezwa kuhusu swala la kwenda Kolelo, kwenda kufanya maombi, hali ikoje wazee wangu?
Kolelo, Kolelo na maajabu yake.
Haswa zaidi wananchi hao au chipukizi hizi zilizokuwa sasa hivi wanafikiria sana mambo ya kanisani au misikitini kwenda kuomba, mambo ya kwenda kwenye mizimu huko, wameona kwamba hicho kitu eti hakifai kitu.
Katika dunia hapa kuna mambo huwa yanaacha alama na yanaacha kumbukumbu. Mzee wangu Yusuf, katika safari hizi za kwenda Kolelo kwenye mizimu, kwako kuna kumbukumbu gani ambayo huwa haiondoki? Mtazamaji wangu angependa kujua hasa.
Kolelo, Kolelo na maajabu yake.
Kumbukumbu yangu ya mwaka 2002 kwamba ninaye mtoto ambaye amezaliwa mwaka huo, Khalid, ambapo wao amezaliwa na huo ulikuwa ni mwezi wa 12, ambapo mwaka ule tulipata mavuno mengi kulingana na mvua hizo za watu kuomba kutoka kule, na nikauona mwaka ule wenye baraka sana, na ndio ukawa mwaka wa mwisho. Na mtoto wangu huyo, kwa sababu tu nilishampa jina kulingana na imani za kidini, lakini vinginevyo ningemuita Kolelo vile vile.
Kolelo, Kolelo na maajabu yake.
Madhara wakati kama hivi kwanza mnavyoona sasa hivi tumepanda kule, kuna mipando karibuni 6 shamba moja. Hebu niambie, mvua hazitaki kunyesha. Je, hayo mahindi yatakuja kumea vipi?
Halafu kingine kinachochangia, vijana wamekuwa kwenye msimamo wa juu wa sayansi na teknolojia.
Hii ni tamati ya sehemu ya pili ya kipindi chako bora kabisa cha Mizimu ya Kolelo na maajabu yake. Hii ni asili yenye nguvu kabisa barani Afrika. Uko nami mtangazaji wako Mariatab kutoka Director Mtamani TV. Ungana nami hatua kwa hatua katika sehemu ya tatu na sehemu zijazo ambazo ziko moto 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 kabisa. Muhimu, usisahau kusubscribe na kushare vya kutosha ili elimu hii iweze kuwafikia watu wengi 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 zaidi. Ciao, tuonane kipindi kijacho.
Kolelo, Kolelo na maajabu yake.